Passport ya blue ni level nyingine jamani.
Ah, bwana acha kabisa.
Siku moja nilikuwa chuo cha Dar es Salaam. Sasa
Mm,
bro wangu alikuwa anafundisha chuoni, alikuwa pale chuoni, amefikia pale kwake. Sasa tunapiga piga story na jamaa fulani karibu na kafeteria ya Utawala. Sasa, wazungu wana tabia moja pale chuo kikuu, wanakuja wale wanafunzi. Huwa kila mmoja anaonyesha nani ni mbabe in terms ya country anayotoka. Kwa mfano kwa mtu wa mfano kama Ukraine labda na Mfinland, Mfinland anajua ni mbabe.
mm.
Akibuka Mnetherlands anajua mbabe wao wote. Akibuka Mjerumani anakuwa mbabe wa wengine. Yaani kwamba kuna ule ubabe fulani nchi inayotoka.
Kiingereza hapo.
Yeah. Sasa wakati kwa sasa kama kuja sema tumeka nao pale sasa wakati unajitambulisha sasa baada hapo hamna haja ya kuweza kutambulisha sijui unatoka nchi gani, kwa unaonekana ule baba ameweza kutokeza wakati jamaa watoto wajitambulisha tuko nao pale. Sasa jamaa niko naye tukapiga Kiswahili akajitambulisha, bwana mimi hapa nasoma si hapa nini na nini na nini. Kufika kwangu sasa mimi naitwa fulani fulani, kipindi naishi California. Nikasema mimi ni Marekani natokea California. Kwa sababu wenyewe wanaonyesha baba wao mimi si Mjerumani si nchi gani. Kwa sababu vile kwa nikaona wakanywea. Unaona? So, how do you know Swahili? Nikasema nilifanyaga exchange program hapa. Nilibadilika kusoma hapa Tanzania ndio maana najua Kiswahili. Ndio maliza. Sababu mimi Mfinland. Kwani tuongee tu normal stories. Kuna haja gani kuonyesha ubabe wako sijui nchi gani sijui nini? Kwa hiyo uliona naliwe huko huko bwana. Mimi mwenyewe kama raia, mimi mwenyewe ni raia bwana. Wasinitishe. Yeah. Ubalozi wa Marekani ilishatokea tena nyingine. Nienda kufanya mtihani wa diplomat, ule mtihani wa diplomat ule nilikuwa nakwambia. Sasa nilivyoenda kwa sababu nilikuwa Tanzania, ikabidi nifanyie Tanzania, na kufanya Tanzania inabidi nifanyie balozini. Obviously passport yangu iko mfukoni kama kawaida. Mtihani ni saa 3. Obviously kuogopa foleni nikaenda kama saa 1:30 kwenda karibia saa 1:30 nimeshafika pale ubalozini.
Mm, mm.
Wale mapolisi pale, wale security. Unafanya mtihani gani ule wa Kiingereza? Nikasema sio mtihani wa wenyewe mshakali, mtihani ni TOEFL. Nikasema no, ule mtihani wa TOEFL ufanyikia hapa, unafanyikia chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere na mtihani mwingine unakuja kufanya, sikwambia mtihani gani. Una appointment na mtu? Nikasema sina appointment na mtu.
Hapo wanaongeaga ovyo ovyo kweli.
Ngoja nikamwambia mtihani ndio appointment. Kwa hiyo I don't care nani anakuwa ni invigilator, as long as mimi na document za kufanya mtihani, sina haja ya kuwa na appointment na mtu. Mbona sasa umekuja mapema sana? Nasema obviously sitaki kukutana na foleni. Nikawa msalabu najibu yale maswali yao. Basi zunguka zunguka kidogo au usubiria hapo. Ikishafika kwenye saa mbili mbili na robo then utakuja. Nikasema okay. Nikatoa zangu pale nikazunguka zunguka pale nje nini. Yeah. Then nikarudi kama saa mbili na robo. Kufika pale tupe ID yako. Nikatoa ID, nikawapa passport yangu.
Mm.
Kwa hiyo wewe ni Marekani? Nikasema eh. Bwana samahani, usiwaambie kwamba kama tumekuchelewesha sijui nini. Yaani jamaa walikuwa wapole yani.
Wanabadilika.
Walibadilika kwa Kasa, why can't you treat someone just in normal bila hizi status?
Yani lazima. Why exactly. Yani why kwa nini? Yani hamna kitu kinanikeraga kama hicho. Yani kwa sababu mtu ametoka sehemu fulani. Actually mimi bila hata Umarekani ile kutoa tu ID kuna ofisi za serikali enda Tanzania, kutoa tu ID unaona hata treatment inafanya nini, inabadilika, afu inanikera, anamuona anamtreat mtu mwingine tofauti yani I don't know.
Exactly.
Ngoja nikwambie kakaangu, nataka ni post hii video alafu turudi tuendelee.
Okay.
Jamani, si mna enjoy conversation? Rudi basi, nataka tu kupost video alafu then naingia live sasa, dakika 1 dakika 2, don't go. Si mnamuenjoy kaka EBM au sio?
Okay.
Haya, dakika 2 tu na post video alafu we're coming back.
Poa poa. Okay.
Haya, thank you, thank you, thank you.
Okay, bye.